Lakini akafanya nini? Amekufa. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Yaani na sisi wapendwa, si kwamba pombe iliisha ndio tukaokoka, si kwamba bangi imeisha ndio tuokoke, si kwamba usherati umekwama ndio. Usherati umekuwepo, hata ukimwi umekuja, ukimwi umekuwa hapo, na watu wanena usherati chini ya kibao kimeandikwa maandiko makubwa kabisa, na watu wamechorwa hapo, na wakaambiwa ukimwi ni hatari kwa maisha, lakini chini ya kibao usherati unafanyika. Haleluya!
Amen.
Maana usherati ni roho iliyovaa mwili wa mwanadamu na ikakaa ndani ya ule mwili. Sasa mtu hataki, anaogopa kweli usherati, lakini anasukumwa na ile roho, lazima afanye. Ndio alipoona wanadamu hatuwezi kukaa bila usherati. Unajua somi nao ni wasomi tu. Walipojaribu kueleza watu, jamani, usherati mbaya, msifanye usherati, ukimwi unaua, mara moja watu wasikii, wakaanza kuona kwenye vibao vyao watu wanafanya usherati chini yake. Wakatengeneza vitu vya kutumia kwa, wacha mniangalie vibaya, wakatengeneza vitu watu watumie, usherati uendelee, lakini ukimwi usipatikane. Wakaleta kondo, wakawekea watu, mtu amewekewa hizo paketi hapa, amechorwa kwamba amesimama na msichana, amesimama na mwanamke, lakini amejitayarisha na nini? Halo? Pamoja na kondomu zikawa, bado ukimwi unaua watu na usherati hauachi. Maana usherati ni roho ndani ya mwanadamu. Lakini Kristo akija, Yesu akija, Yesu akipata nafasi ndani ya moyo wa
Amen.
Amen.
mwanadamu, halo,
Amen.
Amen.
anakwangura, anatoa ile roho ya uasherati, na yule mtu anakufa katika uasherati, anafufuka katika upya wa maisha.
Amen.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ndio maana watu tunaona leo mtu anakaa kanisani, halafu anavutwa na roho ya uasherati, anavutwa na roho ya pombe, anavutwa na roho ya dunia, anatoka nje. Akitoka nje, hey, jamani, nimekujaje hapa? Nitatokaje hapa jamani? Na huko milango inafungwa, inahakikishwa asitoke. Ni neema tu ya Mungu inaruhusu atoke. Na wakati mwingine msichukulie rahisi rahisi. Mimi nitatoka kidogo alafu nitarudi, pastor ataniombea. Kuna gharama utalipa ambayo mimi sitakuwa karibu. Mimi nitakuombea tu. Njoo nitakuombea. Lakini ile gharama utalipa. Waanza kusema lakini nitaingia mbinguni kweli? Waulize wale wametoka na wakarudi kabla hujatoka. Binti kama huyo anakuambia amepelekwa huku, anatamani kurudi lakini hakurudiki. Ndio sasa namsukuma kwenda, hapana kutoka, nenda mpaka kwa pombe ndani. Na unajua pombe ina vitu vingapi? Unajua ukilewa hata ujielewi. Wacheni michezo bwana, kaeni na wokovu, simama kwa wokovu, wacha kutoka.
Amen.
Watoka uende wapi lakini wewe? Ninazungumza na nani lakini?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, mkiona dunia kuna watu pale wamechoka, kuna watu pale wamelemewa, kuna watu pale wanashindwa watafanyaje. Yaani hata kiurefu unapita barabarani unasema jamani, jamani nitapata ile neema. Hajaipata mpaka leo. Wewe umekaa kwa ile neema unaichezea. Umekaa kwa ile neema unaruhusu tu ucheze na watu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sitaacha kufundisha. Nitafundisha. Hebu angalia Waefeso, tutoke hapo kwa sababu ya muda. Angalia kitabu cha Waefeso. Waefeso mlango wa 2 kifungu cha kwanza. Anzia hapo.
Efeso mlango wa 2 fungu cha kwanza nasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu,
Mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa. Makosa na dhambi zenu.
Ambazo muliziendeleza zamani, muliziendea zamani,
Muliziendea za
amani, kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu,
Kwa kufuata kawaida ya ulimwengu Zamani tuliendea dhambi. Anyway, kuna watu napozungumza maneno haya wanashangaa. Unajua kwa mfano umezaliwa, unaona umepata hiyo neema. Naomba hiyo neema iheshimu tu hivyo ilivyo. Kuna watu wamezaliwa wakapata wazazi kanisani wakimsifu Mungu. Hajaonja pombe, hajaonja uasherati, hajaonja bangi, yani hajafanya matendo ya. Kuna rafiki yangu mwingine aliniambia, unajua bwana, mimi sina ushuhuda, maana nimepata baba akiwa pastor, nimelelewa kwa upasta hapo. Sasa simu niache na mimi enjoy pale nje kidogo. Lakini acha nikwambie, mtu ameraruka mpaka muone huruma. Na nikwambie wewe ambaye ukupata hiyo takataka ya nje, baki tu ndani ya wokovu. Simama tu na wokovu.
Amen.
Ishi tu na wokovu.
Amen.
Hakuna kitu cha maana cha kuonja nje. Ni kama mtu naambiwa pilipili ni kali. Hii pilipili ni, alafu una rangi ya pilipili nyekundu asema wacha nionje. Tena ukionja waanza kulia, walilia nini? Sutulie. Nakwambia dunia ni mbaya. Nimesimama nikwambie huko duniani ni kubaya. Kijana, nimesimama nikwambie huku duniani ni kubaya.
Amen.
Hata vijana pale nje wanatamani neema ingewashukia leo, wote wakawa kinani waseme Yesu ni Bwana. Lakini inashindikana. Wapendwa, tusichezee wokovu.
Amen.
Kanisa, tusichezee wokovu.
Amen.
Mama uko hapa, usichezee wokovu.
Amen.
Maana si vijana. Hata leo mama kabisa, wa mama kabisa, mama kabisa. Anaacha mume wake, anatoka. Mwasema ai nini? Kwani unafikiri ni mchezo? Kuna tabia zipaswi kukaa kwa kanisa la Kristo. Sisi tulikuwa na tabia ya mwili hapo kwanza, lakini ndani ya Kristo sasa tumepewa maisha mapya, maisha ya utukufu, maisha ya heshima.
Amen. Amen.
Sisi si watu tena wa kutamani mambo ya dunia hii.
Amen. Hallelujah.
Hebu endelea hapo chini.
Ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Hebu sikia maneno nilikuwa nakwambia. Inasema nini?
Rudi wa kuasi.
Roho yule atendaye kazi kwa wana wa Ukiona mtu analewa si kwamba anataka.
Kazi kuasi.
Ukiona mtu anasharata usipenge anataka. Ukiona mtu anavuta bangi si kwamba anataka. Haleluya. Ukiona mtu analewa pombe chakari si kwamba anataka. Kuna
Roho.
roho iliyo ndani ya huyo mtu.
Na ndio maana sisi tukiokoka kanisa lazima tumtake Roho. Hujanielewa? Nasema tukiokoka kanisa, baada ya kumkiri Yesu ni Bwana, ukitaka uwe na uwezo katika Bwana sawa sawa. Yaani hata ukiona uasherati ukiendelea mtaani, husumbuki, huvutwi, husikii mwili wako ukichemka. Hapana. Ukiona hata watu wameleta pombe, wako kwa sherehe na uko hapo na pombe zimeletwa hapo miguuni hapo, Kwa nyuzi. Haleluya. Yaani zikiletwa hapo, kama ni kibangara, kama ni mnazi, kama ni zile mnazitaja kali, zote zimeletwa hapo. Na jamaa anashirikia. Yaani wewe husikii. Ili ufike hapo wahitaji Roho. Wakati huyu Roho anatumia hawa, wewe umejazwa Roho, haleluya, waweza kuwahubiria hapo na hapo.
Amen.
Wanakunywa, Roho anasema na wao. Wewe baba unataka niokoke, Yesu anakupenda. Da da da. Yaani uko hapo kwa kazi.
Amen.
Na mpendo, unapocheza na wokovu, unafungulia mlango roho huyo wa giza, roho huyo anayetesa ulimwengu aingie kwako. Ndio maana akitoka Roho wa Mungu ndani yako, akiingia roho yule, hata ruhusu utoke kirahisi, hata kuachilia utoke kirahisi. Na wasi wana wa Mungu, mimi sielewi kwa nini nimepatiwa haya, na siwezi kuyaacha kuyasema, nitayasema. Na nashukuru mkinyamaza hivi, naelewa kuna msumari umeingia mahali. Hata napigilia tena usongee, hata nasongeza tena usongee, ili kwamba apone mtu hapa. Mpaka ukiona maroho yakipita unasema ninyi si wa kwetu, kwenda zenu huko, tokeni huko kwa jina la Yesu, hamniwezi, mimi ni wa mbinguni, nangojewa na Baba, nangojewa na siku ya parapanda niende kukaa na Bwana.
Amen.
Kijana uko hapa, acha mchezo. Mama uko hapa, acha mchezo. Baba uko hapa, acha mchezo. Yenu usikae kupiga makofi kanisani, kaa kanisani na wokovu.
Amen.
Dada usikae hapa kuimba peke yake, imba ukingojea Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wewe unafikiria, soma habari za mama yule, mama Msamaria. Msamaria. Mama ambaye msherati, anasharata na wanaume 6. Haleluya. Wanaume, yani imepata hiyo roho haimruhusu atulie. Roho yule anayefanya kazi, roho wa uasi anayefanya kazi na hao wana wa uasi. Hao watu wanaofanya si wao wanataka, ni roho ndani yao. Ndio Samuel 50 amesema yeye anavuta bangi mpaka juu ni bangi, mpaka anatembea nguo zimetoboka nyuma haoni. Si yeye. Jamani, nani hapendi kufunika mwili wake? Siku hizi hata somo wangu yuko hapa ni mtoto, lakini anakataa kwa chuchi. Alafu Samuel mdumbanga borubu wabetembewa ida barabara ukadarake borubu ngube pagalo erashwa, lakini una haja. Kuna roho imemshika. Alafu atamani kutoka. Alafu nacho kutoka utoke rahisi. Yaani utoke tu unatoka. Utaanza kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Juzi nimekuwa nikiangalia kwa simu yangu hivi, nikaona msichana, hata si msichana ni mama, yuko saluni anasukwa nywele. Hizi nywele mnasuka alafu mnafunga hapa juu. Sio mnazitaje? Hizo kamba kamba nyingi alafu zinasokotwa hapa hivi juu hapa hivi.
Nini? Simuseme kwani hamzijui. Yaani zinafungwa hapa zinakuwa kama kichwa kingine. Yaani hii ni kichwa alafu kichwa kingine juu dogo. Sasa nikaona huyu mama amesukwa nywele, alafu ule msukaji yule akachukua kakitu akaweka kwa ile nywele. Alafu alipoweka kakatoa sijui ni moto ama rangi chwa chwa chwa, lakini haoni. Alafu ile akafunga ile nywele pamoja na hiyo. Kalipa pesa yake akaenda nyumbani. Alifika pale nyumbani wazimu ikaanzia pale. Ai, ai, ai. Hivyo amekuwa wazimu. Imagine ulikuwa mfanyikazi, kazi imeharibika. Haleluya. Kazi kumbe hapo hapo saluni wazateswa. Na Mungu atashindwa atakusaidia kivipi? Maana milango ya mateso umeiweka wazi. Wewe waguswa guswa na vichwa hujui nani anakugusa. Hata mimi nikagundua kumbe sasa mpaka nikaenda kinyozi ni wokovu kamili. Yaani kifika kinyozi, halo, niwe nimejipanga. Kumbe wasanyolewa ukawekwa maroho. Wasasukwa nywele ukawekwa maroho. Si upone kwa jina la Yesu.
Amen.
Bana kwenda kinyozi kienyeji kienyeji. Tumefika wapi?
Tuko 3.
Hebu soma 4.
Nianzie hapo 3.
3 ama 4?
4. Okay. Nasema 3 tukimaliza vizuri. Acha nianzie 3. Ambazo zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu ya watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
Oi. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Amen.
Kanisa, mpigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Hayo si makofi ya mtu ambaye ameelewa Mungu anasema nini. Nasema piga makofi mazuri kama unaelewa kile Baba alifanya ndani yako.
Amen. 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 Amen.
Nasema ongeza makofi mazuri kama unaelewa na kile Mungu alifanya katika maisha yako.
Amen. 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 Hallelujah.
Maandiko yanasema lakini Mungu kwa rehema zake nyingi, kwa kuwa yeye ni Mungu wa rehema, alitupenda. Wewe, yaani ulipokuwa pale ulipo umechakaa, ulipokuwa pale umeharibika, ulipokuwa pale ushikiki, ulipokuwa mpaka wazazi wamesema kwisha. Unajua kuna watu waliharibika mpaka mzazi akasarenda. Wewe ni vile wazazi wako wakusarenda, ndio maana uelewe unasema nini. Lakini yule anajua wazazi walisarenda na mimi. Wazazi waliona huyu ni kwisha. Wazazi walisema matumaini yetu yameenda. Alafu Mungu kwa rehema. Wai!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Mungu kwa rehema.
Oh yes.
Mungu kwa rehema akaja akasimama mbele yako, akapiga zile roho, akapiga ule ufalme, akapiga yale mapepo, akatoa usherati, akatoa pombe, akatoa bangi. Hizo rehema.
Yeah.
Hukuweza kusamehewa na wazazi, lakini Mungu anakusamehe.
Na akimaliza kukusamehe anakurudisha kwa wazazi.
Mm.
Wazazi wanaanza kukupenda, wanakupenda bila malipo, wanakupenda bila gharama.
Mm. Mm. Amen.
Kijiji kimekuchukia, lakini wanaanza kukupenda bila gharama yoyote.
Amen.
Ulikuwa ukipita milango ya watu inabana vifuli viwili viwili, lakini baada ya kuokoka mtu anaenda Mombasa, anakuambia ndugu Kilinda, njoo ulinde nyumba yangu, njoo ukae kwa nyumba yangu.
Mm.
Na siku za nyuma kabla ya wokovu walikuwa wakiwa na Kilinda wanafunga milango, wanaongeza na kifuli kingine, maana Kilinda ni mwizi stadi.
Hey.
Mm.
Lakini rehema za Mungu zilipokuja kwa Kilinda zikatoa wizi ndani, roho ya wizi ikatolewa, roho ya ujambazi ikatolewa. Sasa kijiji wanatambua kuna mtu hapa wa kipekee.
Amen. Oh yes.
Oh, haleluya,
Amen.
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 haleluya! Jamani, huyo Yesu, huyo
Amen.
Hey.
Yesu usimchezee, usichezee hii neema.
Oh yeah.
Mm.
Amen.
Tena usichezee hii neema,
Mm.
Amen.
nasema usichezee hii neema.
Amen.
Amen.
Hii neema inatutoa mbali Bwana.
Mm.
Wacha michezo, wacha michezo, wacha michezo dada,
Amen. Amen.
Amen.
ndugu, wacha michezo kijana, wacha michezo.
Hey.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mungu kwa rehema zake, kwa maana yeye ni mwingi wa rehema. Oh my God,
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Wazazi wanaweza kuchoka na sisi. Wazazi rehema zao zinaweza kufika mwisho.
Amen.
Anaweza kukuambia mtoto, hata kama alikuzaa, akashika matiti akasema, hii matiti ulinyonya, naomba kuanzia leo sio mtoto wako tena, na atikisha matiti ya kulaani, maana umefanya vitu vya kuudhi mama, amekosa rehema.
Mm.
Lakini Yesu
Oh yes.
rakayanda losheteria maganda rimakaya labozende. Oh, Mungu kwa rehema zake nyingi, Mungu wa rehema nyingi akatupenda, akatupenda.
Amen.
Jamani, umependwa mpendwa.
Amen.
Naomba usikae kinani kwa bahati mbaya. Naomba usikae kinani kwa juhudi yako. Ni kupendwa, tumependwa.
Amen.
Amen.
Amina.
Kijana, kataa na mwili wako usichezewe na watu. Huo mwili usiruhusu gusweguswe. Hiyo sura watu wanasema we ni mrembo, ni kwa sababu ya Yesu. Wewe si mrembo peke yako. Ungekaa pale nje ungejua ile hujui. Ni Yesu amekutengeneza. Watu wa Mungu, hakuna kitu cha kujisifia sisi hapa. Vitu tulivyo navyo ni Yesu ametutengenezea. Jesus. Shukrani maganda. Rikala. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yani tumeokolewa kwa neema. Wapendwa, ni Mungu ametuhuisha, ni Mungu ametutengeneza, ni Mungu ametufanya upya, ni Mungu ametufanya tuwe hivi tulivyo kwa rehema zake tu. Mama, uko hapa, naomba usichezee wokovu.
Kwa rehema zake na kwa mapenzi yake alitupenda hata tulipokuwa wafu, ni kwa makosa yetu alitupenda. Mungu kwa rehema zake na kwa mapenzi yake alitupenda hata tulipokuwa wafu, ni kwa makosa yetu alitupenda. Bwana nisaidie, Bwana, Bwana nisaidie, mimi wako. Bwana nisaidie, Bwana, Bwana nisaidie, mimi wako. Wapendwa, nashindwa kueleza mambo haya mbele ya masikio yenu wanadamu. Nashindwa kueleza. Naomba tu mtu wa Mungu uko hapa, unajijua, unajielewa. Unaelewa maisha yako na wokovu. Unaelewa vile unaishi na wokovu wako. Haina sababu jivike haki na wakati unajua kabisa maisha yako sawa mbele za Bwana. Gharama Yesu amelipa ni kubwa. Mapigo Yesu aliyopigwa ni mazito, hata angeweza kuelezeka. Watu wangeandika vitabu, isingetosheleza hata milioni ngapi za peji, mateso na mapito aliyopitishwa Yesu. Naomba tu kuwasihi watu wa Mungu, kama Mungu alitupenda kiasi hiki, yaani sisi tumekuwa wafu, tumekufa katika dhambi, hatutamaniki, tunanuka, tumeoza, tumeharibika, lakini akatupenda tu vile tulivyo. Yaani tulikuwa tumeharibika kiasi hatutamaniki, na mtu yote akifa ni kuoza tu. Tumeoza, dhambi ilituozesha, lakini Mungu kwa rehema zake nyingi, kwa maana yeye ni mwingi wa rehema, akakupenda vile ulivyo. Ukiona mzazi amekukataa unanuka, hata hataki wito mtoto wa fulani, yaani hataki, maana jina lake limechafuka mtaani. Lakini pamoja na mzazi amekukataa, rehema za Mungu zinakushika. Kitu kikioza kinanuka vibaya, lakini Mungu kwa rehema hakujali ule uvundo, hakujali kule kunuka, alikushika vile ulivyo na akahakikisha kutengeneze mpaka leo unaonekana. Mpaka leo mzazi anasema mwanangu, mpaka leo kinasema mwanangu, mpaka leo kijiji kinakuheshimu. Mpendwa, heshimu wokovu. Ukitoka tu, ukiondoa mguu wokovuni, utoke nje, wewe kwisha. Hebu nisaidie kusoma maneno kwisha. Haleluya.
Haleluya.
Nenda kitabu cha Ibrania. Haya maneno endelee kuyasoma mpaka kufikia mstari wa 10. Nenda kitabu cha Ibrania. Oh.
Haleluya.
Ibrania mlango wa pili.
Mlango
Wa pili.
Waebrania mlango wa pili mstari.
Anza mstari wa kwanza.
Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yasiyosikiwa,
Haya yaliyosikiwa.
yaliyosikiwa, tusije tukayakosa.
Kwa hiyo imetupasa kanisa. Hili ni himizo wapendwa. Bado ni Paulo anang'ang'ana na wateule. Na wateule sisi tuko Kinani, na mimi nimesimama kwa niaba hii kuyasema maneno haya. Na Paulo ajitenge akasema, kwa hiyo imewapasa. Anajiunganisha ndani, maana na iko dunia hii hii.
Anasema kwa hiyo imetupasa sisi kuangalia sana tusije tukayakosa. Hii neema kuna mahali inatufikisha. Amen.
Amen.
Hii neema tumepewa haituachi angani. Kuna mahali inatupeleka mpaka itufikishe ndani, nako ni uzimani. Vumilia mpendwa.
Amen.
Naomba vumilia mpendwa. Kijana, kijana uko hapa nisikie. Kijana nisikilize. Najua uko na mwili. Na kuna wakati huo mwili unataka kukujamisha. Unawaka. Halo. Najua kuna wakati huo mwili unakusumbua. Lakini Yesu akasema mtu anayetaka kunifuata mimi ni lazima ajikane. Kana huo mwili, kataa huo mwili. Mwambie mwili lazima utii. Upigilie huo mwili msalabani kwa lazima. Mama, inawezekana uko hapo umefiliwa na mme, bado haijakupatia ruhusa ya kwenda usherati. Madamu umeokoka, huo mwili pigilia kwa msalaba. Usulubishe mwili na tamaa zake na mawazo yake, upigilie msalabani. Pamoja na kufiliwa, kuna wajane wanaingia mbinguni. Hello?
Hello.
Kuna wajane wameachwa na wanangojewa mbinguni. Usikatishwe tamaa na kuachwa na mme.
Amen.
Usigeuze njia yako kwa kuachwa na mme wako.
Amen.
Watakuja na sukari, waambie na sukari yako potelea mbali. Na mngojea Yesu akupea na sukari ya ukweli.
Amen.
Msichana, wezekana wazazi hawakupatii pocket money, lakini bado isikubadilishe nia yako ya kutafuta pocket money kutoka kule nje. Baki bila pesa, ukae na Bwana Yesu.
Amen.
Maisha yamekaa magumu wapendwa. Mume wako haleti chochote nyumbani, haijakupatia kibali kwamba mume wajibiki, uende kuchukua vitu vya wanaume wengine upeane mwili wako. Halo, mwambie baba, hata kama mume wangu hajaleta, namheshimu, nampenda, ni kichwa changu. Ni kichwa changu mimi, na kiheshimu. Haleluya. Na ukisimama na Mungu atabadilisha mume wako, atasababisha mwanze kula na kunywa.
Amen.
Roho inaweza kusimama tu kukutoa katika mpango wa Mungu, lakini simama na wokovu.
Amen. Hallelujah.
Hebu shuka hapo.
Amen.
Endelea.
Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Haleluya.
Amen.
Kwa maana, kwa sababu lile neno lililonenwa, neno la wokovu, neno la neema, neno la uzima ndani yetu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hili neno ambalo limenenwa, wapendwa, maandiko yanasema kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika Lilikuwa imara. Imara ni nini? Yaani lilikuwa limesimama na lazima litimize agizo ama kile kimekusudiwa kufanyika. Yaani lile neno huwezi kulibadilisha, limesimama hapo na liko imara hapo mpaka litimize makusudi. Na anasema hili neno ambalo limenenwa, na anasema kila kosa na kila uasi, kila kosa. Nawaambia wapendwa, kila kosa dunia hii, kila uasi dunia hii, utapata ujira wa haki. Naomba shika hivi vizuri. Shika hivi vizuri. Na Mungu anisaidie kueleza uelewe. Kila kosa na kila uasi utapata ujira wa haki. Inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Sikilize. Mimi ni pastor. Mimi hapana pastor kinani? Halo?
Halo.
Hata mbinguni najulikana mimi ni pastor. Wewe hujui. Wewe hujui. Hata mbinguni mimi najulikana ni pastor. Hata mashetani, mapepo, shetani anajua mimi ni pastor. Haleluya.
Amen.
Si siri, wanajua mimi ni pastor. Hata mbingu za Mungu zinajua mimi ni pastor. Na nikianguka, nikienda kwa uasi, mbingu zinajua na mashetani yatajua. Sasa lile neno, kwa sababu nimesimama imara, nikitokea mbele za Bwana, kama kila kosa na uasi utapata ujira wa haki. Halo?
Hello.
Nikitokea pamoja natokea kama pasta, lakini kosa nililolitenda, halo, nitalipwa ujira wa haki.
Amen.
Ndio Paulo anauliza, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Hallelujah.
Ndio hapo nataka niseme mpendwa, jali wokovu, heshimu wokovu, tunza wokovu, nyang'anywa vitu vyote, waambie nichukueni yoyote, niacheni wokovu.
Amen. Amen.
Na uzuri wa wokovu hauvuliwi kama shati. Uzuri wa wokovu hauvuliwi kama pete. Niona mwingine anatupia mume wake pete. Chukua pete zako huko, sitaki. Hauvuliwi hivyo. Nikaona mwingine anasema lete hiyo certificate ya ndoa, lete hapa, na mnyang'anya. Wanaikata vipisi. Wokovu si kunyang'anywa. Simamia wokovu sawa sawa. Simamia wokovu sawa sawa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jamani tu Mungu atubariki. Niache nifikie hapo. Mwana wa Mungu uko hapa. Sitaki kumaliza hivi na nikuache. Yawezekana uko hapa na unajua kabisa kuna vitu vimefanyika maishani mwako. Kuna vitu vimefanyika kwa mwili wako. Kuna vitu vimekutenganisha. Yaani unasikia hapa kuna kutengwa, kuna hali ya kutengwa na nguvu ya Mungu maishani mwako. Naomba usifunge moyo wako, simame kwa miguu yako. Simame kwa miguu yetu sote. Uko hapa kabisa mpendwa. Hata uhitaji mtu akucontrol, uhitaji mtu akuelekeze, uhitaji mtu akulete. Wewe unajua kabisa maisha yangu. Mimi hapa nilipo kuna mahali nimefarakana. Hujaanguka, lakini umejikuta tu kuna mahali step imekanyaga na ukasikia ai hapana. Sasa anakuwa maisha hayaendi, unang'ang'ana huendi. Haleluya. Kuna watu wameng'ang'ana na maisha hawaendi kwa sababu moja. Mwingine amejipata Hukutaka, hata unajutaga, lakini kwa nini hivi tunafanya? Kwa nini nafanyaga hivi lakini? Kumbe hata si wewe, kuna roho ilikushika ikakuingiza hapo ndani. Hata ukijaribu kuacha huwezi, wang'ana lakini huwezi. Umejaribu hata kufunga uache huwezi. Kwanza ukifunga ukimaliza ndio inawaka moto sana. Njoo nikuombee kwa jina la Bwana. Uko hapo unasikia maisha, yaani kuna vitu haviendi, hata kwa wokovu nasikia kabisa mimi hata kweli nimeokoka, kuna nimeokoka lakini kuna vitu kwangu haviendi. Njoo nikuombee. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Oh, yu Bwana.
Yu Bwana, yu Bwana amefufuka kifoni, yu Bwana,
Yu Bwana. Oh, amefufuka kifoni Oh, na kila
ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Oh, Yesu yu Bwana.
Oh, yu Bwana, yu Bwana, amefufuka kifoni, yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Yesu anaishi.
Anaishi, anaishi,
Yesu
amefufuka kifoni, anaishi, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu anaishi.
Naomba kusema hivi.
Asante.
Kuna watu wanajaribu makosa yao na nguvu fulani ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anajaribu makosa yake, anajaribu matendo yake na nguvu, basi inaonekana kuna makosa nimefanya. Lakini hata hawa si kwamba ni wenye dhambi. Tunawajua ni ndugu zetu waliokoka, wamekaa katika wokovu. Bwana apewe sifa. Lakini kuna kule kujigundua ya kwamba kuna mahali mguu wangu umekanyaga lakini si sawa. Na neema ya Mungu imekuja inirudishe nikae sawa. Ni kama kijana anakuja anasema nilianguka wokovu nikapoteza vitu vingi, naomba pastor nisaidie virudi. Na ninamwombea hivi, mtamsikia hivi kumeshalipuka. Si mtu wa kawaida sasa. Hata ukimwona ukimfikiria ni yule alikunywa pombe, ni yule alianguka, alifanya nini, hivi kumwombea kwake, maana amejiachilia, hii neema iko kwake ni tofauti. Na hakuna mtu anaweza kuizuia. Sasa ni kujitambua kuna mahali sijaenda sawa na natamani uzima. Ndio mtu anasimama mbele ya madhabahu ya Mungu. Kwa hivyo nasi kuomba usipatwe na roho ya kujivika haki. We mwenyewe kwa maisha yako, kwa moyo wako unasikia kuna vitu havikai sawa. Mimi ni mchungaji wenu. Ni mchungaji wenu. Na nimekuwa hapa na Mungu kwa sababu yenu. Msingekuwa ninyi nisingekuwa hapa. Haleluya. Kwa nini ungoje mpaka atoke pastor mgeni ndio aje kukutoa hizo vitakataka? Kama unachelewa mpendwa ndani yako. Naona kuna mtu anashikilia moyo wake sana. Hapana, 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 we usiende. Hii neema Mungu ameachilia. Ni neema Mungu ameachilia kwa ajili yako. Jiponye tu maisha yako. Si kitu ya kawaida. Haiwagi kawaida. Tangu nimeanza sijakuwa na hii tabia ya kuwaita. Lakini Mungu amenipa maneno haya na amenipa mwongozo huu.
kwa kuwasaidia. Si kwamba nyinyi si wadada, si kwamba si wandugu. Safari tunaendea wapendwa, haiwi rahisi. Mwingine ameniambia juzi hapa, haleluya, mbinguni si karibu, mbinguni ni mbali. Kwa hivyo kwahitajika ukipata mtu akukwambia dada, tujikaze twende, ndete mkono nikushikilie, lete mkono ushikiliwe, madamu anakwambia tunaenda mbinguni, atakusaidia. Ndio mchungaji, mtu wa Mungu anasema njoo usaidike, njoo tu usaidike. Haleluya. Njoo tu usaidike mtu wa Mungu. Njoo tu usaidike. Njoo tu usaidike. Ni Mungu amenituma usaidike. Mungu amenituma usaidike. Unajielewa, unajifahamu. Unajielewa, unajifahamu. Njoo usaidike. Mimi nimekuambia hata kwa pasta kwangu si kitu. Kama njia zangu zimeenda komo, haiwi kitu. Hata kwa mzee wa kanisa si kitu. Hata kuimba kwaya si kitu. Hata kwa mama mkubwa kanisani si kitu. Kitu kizuri ni maisha matakatifu na Bwana. Njoo tu usaidike. Na unapokuja mbele za Bwana utainua mikono yako, endelee kujisalimisha mwenyewe mbele za Bwana. Unajua makosa, unajua hali, unajua pale ulipitia. Mwambie tu Bwana nisamee. Utajitubisha mwenyewe mbele za Bwana. Mwambie Mungu nisamee, Mungu nitakase, nioshe kwa damu yako. Unapokuja kukuombea na kukugusa, Mungu atatenda mambo makubwa katika maisha yako. Haleluya. Ninyi mmekuja mbele za Bwana kwa ujumla. Rudieni maombi ya nyuma yangu. Semeni, Bwana Yesu, mwana wa Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako. Wewe ulinipenda nilipokuwa mwenye dhambi, ukaniokoa kwa hiyo neema. Bwana Yesu, nakuomba, kuna mahali nimeenda kando, kuna mahali nimekosea, kuna mahali maisha yangu yako sawa. Kuanzia sasa Bwana Yesu, nimesimama mbele ya madhabahu yako, ninaomba rehema zako na msamaha wako. Naomba nirudi katika njia yangu, naomba nirudi katika utakatifu huu. Naomba unishike mkono, naomba uniongoze katika maisha yangu, ili kuanzia sasa nifanye mapenzi yako, na utakaporudi Bwana Yesu, na mimi natazamia niingie kwa raha ile ya milele na milele. Asante Yesu, maana umenisamehe na nguvu yako iko juu ya maisha yangu kunihudumia kuanzia sasa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kujiombea mwenyewe. Haleluya, asante Bwana Yesu. Oh, asante Bwana Yesu, asante Mtakatifu. Ona kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Ona kila
Ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Yesu atupenda,
Atupenda, atupenda. Yesu amefufuka kifoni, atupenda.
Oh, ona
Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu atupenda.
Yesu atupenda,
Atupenda, atupenda. Yesu amefufuka kifoni, atupenda.
ona
Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu atupenda.
Bwana Yesu ni Mwokozi,
Ni Mwokozi, Mwokozi.
Yesu
Oh, amefufuka kifoni, Mwokozi.
haleluya, Yesu Bwana.
Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ni Mwokozi.
Bwana Yesu atupenda,
Atupenda, atupenda.
Amefufuka kifo anatupenda, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu atupenda.
Bwana Yesu
Atupenda, atupenda, atupenda.
Shakarabakanda Rimandari Ayoyuya Shakariandarabakuya Rimakaria Rabakando Ona
Yesu amefufuka kifo anatupenda, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu atupenda.
Shakarabakanda Yanda Lokotokoria Kayanda. Bwana Yesu atupenda. Ramakanda Rababakenia Rokosotorikayandaya
Anapenda, atupenda. Yesu amefufuka kifo anatupenda, na kila ulimi
Rekeshenderi Rimakara Baba Kenda Rimasaka Rabakendia.
ukiri kwamba Yesu atupenda.
Oh Yesu kerikayandayama. Oh Yesu ni Mwokozi,
Ni Mwokozi, Mwokozi, oh, amefufuka kifo, ni Mwokozi.
Mfalme Mwokozi, Mwokozi wa ulimwengu, dumia mwanadamu. Rekeshentererekendia Rimakara Babasende Ganda katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ni Mwokozi.
Rabashendererekendia Rokotokoria Maganda Rimakayanda ya Masa, katika jina la Yesu Kristo ninaachilia uwezo wa Bwana, ninaachilia nguvu ya Bwana, ninaachilia Roho wa Bwana, ninaachilia uwezo wa Bwana juu ya wanadamu hawa katika jina la Yesu.
Anaweza, anaweza, anaweza. Yesu amefufuka kifo, anaweza.
Ninaachilia rehema, ninaachilia msamaha, ninaachilia msamaha, ninaachilia msamaha, ninaachilia uweza, ninaachilia nguvu, ninaachilia upako, ninaachilia uweza, ninaachilia Roho wa Bwana juu ya maisha yao kwa jina la Bwana Yesu.
Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu anaweza. Bwana msaada,
Naachilia uweza, naachilia nguvu, naachilia roho ya msamaha.
msaada.
Tandaria masende rekesha keriba rimandaria masanda rimakara babasaya rikenderebekendia kwa jina la Bwana Yesu.
Yesu amefufuka kifo, msaada. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu msaada.
Naachilia uweza, naachilia nguvu, naachilia uweza kwa jina la Yesu. Naachilia uweza wa kuwakinga na mikono ya adui, naachilia uweza wa kuwazuia wasiangushwe na shetani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana okoa, aokoa.
Bwana wafanye upya, wahuishe upya, huisha upya maisha yake, huisha upya maisha yake, tengeneza maisha yake, tengeneza maisha yake, tengeneza maisha yake katika jina la Yesu.
Amefufuka kifo, anaokoa. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu aokoa.
Ramandoria makendia lokotekerebekenda lokoshekeria rimandoria masaya, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ninaachilia uweza na nguvu ya Bwana iwatawale watumishi wa Bwana kwa jina la Yesu.
Yesu anaweza, anaweza, anaweza. Amefufuka kifo, anaweza.
Utawala wa Bwana, uweza wa Bwana, Roho Mtakatifu awatawale, Roho Mtakatifu awasaidie, Roho Mtakatifu awalinde, Roho Mtakatifu walinde wateule, Roho Mtakatifu waongoze hawa, walinde na mikono ya adui, walinde na nguvu za shetani katika jina la Yesu.
Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu anaweza. Oh, Yesu anaweza, anaweza, anaweza.
Na nena mema, na nena rehema, na nena uweza wa Bwana maisha yenu kuanzia majira haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu amefufuka kifo, anaweza. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu anaweza.
Asante Yesu, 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 asante Yesu. Mungu kwa rehema zake nyingi alitupenda hata tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alitupenda. Upendo huu wa Yesu aliyotupenda nao, upendo wa Mungu aliyotupenda nao, hata tulipoenda katika dhambi, aliturehemu, akaturumia, akatusamehe. Hizo rehema za Mungu naziachilia juu ya maisha yako mwana wa Mungu. Kuanzia majira haya, pokea rehema za Bwana.
Pokea rehema za Bwana. Pokea rehema za Bwana. Pokea rehema za Bwana. Pokea rehema za Bwana. Pokea rehema za Bwana. Pokea rehema za Bwana. Pokea rehema za Bwana. Uende nazo na zikulinde na zikutetee siku zote za maisha yako duniani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Pige Bwana Yesu makofi mazuri. Naomba mtarudi tu watu wa Mungu. Endeni mkae kwa nafasi zenu. Sasa kutoka hapa ingieni kwa maombi sana. Mtafuteni Bwana kwa maombi. Mwiteni Bwana sana kwa njia ya maombi. Ombeni sana na kulisoma neno la Bwana. Neno la Bwana ni msaada. Neno la Bwana ni nguvu yetu. Endeleeni katika kuomba, endeleeni katika kusoma neno na kukaa katika ushirika, na Mungu wa mbinguni awatende mema. Haleluya. Basi Mungu atubariki. Naomba tukae. Basi naomba Mungu atusaidie, na vile tumetulia mpaka pale tumefika, tutakuwa tuna maneno machache ya kusema mbele zenu, alafu tunamaliza tukienda nyumbani. Bwana apewe sifa. Hata mimi niko na safari inahitajika niende sahihi, lakini huwezi kumzuia Mungu kufanya yaliyo makusudi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kwa nafasi nataka nimlete mwenye kuletea matangazo kwa haraka.